Mtazamaji, tunaendelea kuongea na wenyeji wa Taita Taveta kuhusiana na mambo ya impeachment, aidha ya rais ama ya wabunge ama ya kiongozi yeyote humu nchini. Je, wewe maoni yako ni yepi kuhusiana na hali hiyo nzima ya impeachment? Mji wa Voi, Taita Taveta County. Hapa ndipo sauti za wananchi zinapanda juu kumtetea Rais William Ruto kufuatia tetesi kuwa baadhi ya wabunge wanapanga kumuondoa mamlakani kupitia mchakato wa impeachment.
Ruto wakati anaenda kusema kwamba hawa jamaa wamekula pesa, Ruto tunasema tutam na Ruto a dissolve parliament, tuchague wengine. Hey, wakijaribu kutuku impeach parliament kuwa dissolved, turudi kwa uchaguzi. Tuko tayari kabisa kurudi kwa uchaguzi kama wananchi wa Kenya, kwamba hawa jamaa tuwapeleke nyumbani.
Lakini kwa wenyeji hawa, Rais William Ruto yuko imara. Na vile wabunge wanasema watamuimpeach, unaona kama inawezekana?
Haiwezekani. Kwani wabunge wao ndo walimpigia kura? Wabunge ndo walimweka kwa kiti? Kwanza wabunge wenyewe wametafuta kura kwa wananchi, ndo akakuwa hapo. Watu ngojea wabunge sasa wanasema wanamuimpeach rais, eh? Warudi hapa kwetu, kila mtu aende kwao, sawa? Sisi ndo tunasema na sisi ndo tunaamua nini na kuaga, sawa?
Wanasema hatua ya kumng'oa si rahisi na kwamba wale wanaoeneza hoja hiyo ni wabunge waliokasirishwa na kauli ya rais kwamba bunge limejaa ufisadi.
Lakini ni kuwangojea warudi hapa chini, sisi tunyoroshane na wao, tuko tayari. 2027 inakuja, kwa hivyo tukisikia kwamba ni kweli kabisa imethibitishwa kwamba wanakula mlungula, sisi hapa chini tutawanyorosha. Asubuhi asubuhi tutaamka na vitambulisho zetu na tuta make sure kwamba tumedeal na hawa jamaa.
Kwa sababu ukisikia rais vile alisema kuna mtu ametoa milioni 150 ziliwafikia, wale wabunge wakasema hazikutufikia. Kuna baadhi yao ni wafisadi, wanaenda wanachukua pesa on behalf of others, alafu wanamaliza maneno. Lakini wabunge 349 ukute wabunge pengine 10 ndo wamepocket 150 million. Kwa hivyo sio wote wafisadi, maanake hata rais mwenyewe pia anawatetea, anasema pesa zinapochukuliwa hazifiki, na yeye alisema baadhi yenu mumekuwa na ufisadi.
Maoni yanagawanyika. Wengine wanashikilia kuwa rais amewazungumzia kwa ujasiri na kwamba ni wakati wa wananchi pia kuwajibisha wabunge wao.
Hata waseme kama anataka kuimpeach president, rais kwa kiwango kingine hana makosa. Makosa iko na wabunge wenyewe, maana wao ndio tulioamini sisi kama wananchi tukawachagua. Wao ndio nafaa wapeleke vile pale bungeni, wao ndio nafaa kuamua vile nchi itakavyopelekwa. Lakini wao sasa wamewekwa mfukoni. Rais akitaka kuamua kitu wao wanaenda kufanya. Wakiambiwa wafanye hivi, yaani wao wameweka matumbo mbele, wamesahau ule mwananchi ambao waliomchagua.
Basi anaweza kucontrol bunge na kutoa kuhonga hata wabunge 100 wakose kupiga kura. Kwa hivyo impeachment haiwezekani.
Kwa hivyo unamaanisha kwamba huu mpangilio wameanza kuongelelea hawawezi, ama ni kelele tupu?
Ni kelele tupu za kutisha, ili yale ambaye yanatolewa kuwahusu yaweze kutishia mwenye ambaye anataka kuyasema.
Ikumbukwe miezi michache tu iliyopita naibu rais Rigathi Gachagua alitimuliwa na bunge.
Siasa ziko na kile wazungu wanasema dynamics. Wakati ule Gachagua alikuwa anatolewa, the chief engineer mwenye ambaye alikuwa anapika hiyo motion ni president mwenyewe. Leo president hapiki motion ya kujiondoa mwenyewe, lakini wakati ule ikiondolewa, kama vile nimekuambia, siasa ni za kikabila na pesa. Hata rais mwenyewe anatukoroga akisema bunge imehongwa na nini, wakati tunasikia tetesi, mambo hatuna nayo ukweli kwamba wakati wa impeachment kuna baadhi walipewa 10 million, kuna wale walikuwa wa 2 million, kuna wale walikuwa wa 20 million, wale ambao walikuwa wanaonekana staunch staunch wanazungumza sana, wao donge lao lilikuwa nono. Lakini kwa sababu impeachment iliongozwa na president mwenyewe, haikuna namna ile ingeweza kukosekana. Na hii impeachment ili result kutokana na maelewano yao, na mimi ninaona ni maelewano hayakuweza kusikizana. Pengine walisikizana wakati wakichagua deputy president, walikuwa na mzozano kati ya yeye na Kindiki, wakasikizana kwamba wewe utaenda hii term, ikifika time fulani utaondoka. Maanake tulimsikia Gachagua akisema kwamba ilidaiwa, ni madai ambayo hatujadhibitisha, lakini ilisema kwamba alikuwa anataka alipwe kwa kura moja, alipwe shilingi 4,000, zile kura zote alipeleka kwa rais. Kwa hivyo inaonekana kulikuwa na makubaliano fulani, lakini ilipoafikia ikawa kwamba yeye anadai ameleta kura nyingi, kwa hivyo alipwe pesa. Kwa hivyo naona kulikuwa na makubaliano fulani, na yale makubaliano kuna watu waliyakubali ambao walikuwa pale. Kwa hivyo it was easy to drive the agenda of impeachment of Gachagua than doing the impeachment of the president.
Sasa wananchi wanaonya ikiwa wabunge wataendelea na msukumo wa kumbadua rais, basi nao wawe tayari kutumwa nyumbani kupitia kura ya wananchi. Unafikiria kwamba pia wana uwezo wa kumtoa rais hivi hivi?
Wana uwezo, kwa sababu kama walikuwa na uwezo wa kumtoa Gachagua, nini kitachowashinda? Na wao ndio waamuzi, wao ndio wanatengeneza sheria pale bungeni. Kwa hivyo wana uwezo, lakini tunawaambia wafanye watakavyofanya, lakini hapa ground ndio tunawazidi kuwangojea wao.
Ni mvutano mkubwa wa kisiasa unaotishia mshikamano wa taifa.
Wakipewa pesa ndo wanafanya kazi, wasipopewa pesa hawawezi kufanya kazi. Nawaambia hivi, my message to our MPs, wacha wakasirike na hiyo kitu ambayo rais amesema, lakini ukweli ni kwamba hata wakiamua leo anachukua hiyo motion ya kumuimpeach rais, sisi hapa chini kama wananchi tunawangojea, sisi ndio tuliwapatia kura. Kwa hivyo mtatoa motion ya kumtoa rais, lakini hapa chini tunawangojea na sisi pia tutawatimua, hamtatoboa.
Sioni kama kutabadilisha chochote. Yeah. So maybe wangemwacha tu ama wabaki tu hivyo vile wanaendelea, tuendelee tumalize mpaka 2027 ndio tufanye uchaguzi mwingine, kwa sababu pia wakimtoa sasa ni gharama pia, si itabidi turudi kwa uchaguzi kama nchi, na ambapo si itakuwa ni gharama nyingine, na sisi wenyewe wananchi ndio tutalipia hiyo gharama.
Unafikiria ni safari rahisi?
Kiukweli ni safari itakuwa rahisi, kwa sababu kulingana na uchumi wa sasa hivi vile ulivyo umekuwa mgumu sana, na wakifanya hivyo watakuwa wamefanya vizuri sana. Tuone kama maisha yatakuwa rahisi kwa mwananchi wa kawaida.
Lakini je, ni nani ataibuka mshindi? Ni rais? Ni wabunge? Au ni wananchi? Kenya inasonga mbele, lakini hatima iko mikononi mwa wananchi.
Wananchi.
Na unafikiria kwamba wananchi wengi wako tayari Ruto aondoke kwa mamlaka?
Ni ukweli wako tayari kabisa, kama Gen Z tayari wako tayari. Yeah.
Asante sana kwa maoni yako.
Mmoja huyo wa mwisho.
Na mtazamaji, hayo ni maoni ya baadhi ya Wakenya kuhusiana na hali ya siasa na mtafaruku ambao unaendelea kuhusu kumuimpeach rais ama kumuimpeach kiongozi mwingine yote humu nchini. Ni maoni ya Wakenya wala si maoni ya mtandao huu wa Rangile TV. Kutoka hapa sina la ziada, kwa heri na kupigia saluti na Mungu akubariki.